Jina naitwa Joseph Wilson Machembe maarufu kama Wile au SJ. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Kanda ya Chini, kata ya Ilula. Yeah.
Ni moja kati ya viongozi ambao nikikutazama ni bado kiongozi kijana. Tufahamu namna gani ambavyo dunia sasa inaweza kuwaamini vijana hasa katika nyanja hii ya uongozi.
Of course kweli kwa wakati tulionao tunaona vijana ndo wana kasi nzuri ya maendeleo, lakini pia ni watu ambao wanaendana na kasi yenyewe. Na hata mimi kweli kama ulivyosema ni kijana, na mimi nashukuru wananchi wameniamini kunipa nafasi ya mwenyekiti, naendelea kuwatumikia.
Yeah. Ni changamoto zipi ulizokutana nazo wewe kama kijana ulipoamua kuingia kwenye masuala ya uongozi?
Kwanza wakati huu niseme nashika ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni 2014 tumechaguliwa, ndio nimeingia kwenye shughuli hii ya mwenyekiti. Kweli nimekutana na changamoto nyingi na haziwezi kukosekana, kwa sababu unapoanza mara nyingi panakuwa na ugumu fulani kwenye shughuli yoyote. Lakini nashukuru Mungu nimepambana, nimeshirikiana vizuri na wananchi wangu. Zile changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo tulikuwa tunajaribu kutatua kwa ushirikiano wa viongozi wenzangu, kuna wajumbe, mabalozi, wananchi, lakini pia tulikuwa ni watu ambao tunaomba ushauri kwa viongozi waliotangulia ili tuweze kufanikiwa.
Okay. Kuna changamoto za ujumla, lakini tuhadithie zile changamoto umekutana nazo tu kwa sababu wewe ni kijana, kwamba light kama usingekuwa kijana kwenye masuala ya uongozi usingekutana nazo.
Okay, asante. Hizi zipo. Kwa mfano tunaishi na watu wa namna mbalimbali. Kuna masuala ya ulinzi na usalama. Ilinipa shida sana siku za nyuma kutengeneza mtaa kuwa yani kuweka mtaa sawa, kwa maana kwamba kutulia, kwa sababu baada ya mimi kuingia, kwa mtizamo wa watu wengine ilionyesha kwamba inawezekana sitaweza kupambana na swala hili. Kulikuwa na mambo mengi ya uvamizi, wezi, udokozi, sijui wacheza kamari, vitu kama hivyo. Lakini pia tukiachana na hilo, mimi ninavyoingia nimefika kwenye mtaa huu, nimekuta ofisi imejengwa mpaka usawa wa linta. Kwa hivi nilikuwa sina ofisi. Nimefanya shughuli zangu kwa kutegemea ofisi ya kata, na hii ilikuwa niseme changamoto kwangu kwa sababu nilishindwa sasa kufanya vizuri vikao vyangu na wajumbe, mabalozi, kwa sababu tunasubiri mpaka ofisi ya watu watoke wenye ofisi ndio na sisi tuingie.
Wenyeji watoke, wageni waingie.
Na ndipo tukaongeza nguvu sasa. Nasema sasa kwa umri wangu na kwa vile nilivyokuwa kijana toka wakati huo, niseme ilinisaidia kupambana kuhakikisha kwamba na mimi ofisi naikamilisha. Na nashukuru Mungu kwa ushirikiano wa mabalozi, wajumbe na wananchi kiujumla, kwa michango yetu na au kwa nguvu zetu tuseme, tumepambana mpaka ofisi tumekuja tumeipaua, tumefunga milango, tumefunga madirisha. Sasa hivi tumehamia, japo hatujaikamilisha kwa thamani za ndani, kupiga floor, japo lengo letu ni kuboresha zaidi hapo, kwa sababu tunataka tuweke marumaru, lakini pia tunasuka umeme, kwa maana kwamba tuingize umeme, tuingize maji, baadaye tuwe na choo chetu cha ofisi ya mtaa. Ni malengo ambayo bado tunayo na tunaendelea kupambana na kuwashawishi wananchi ili tuweze kufanikiwa.
Mara tu baada ya kushika hatamu ya uongozi, vijana wenzako walikupokeeje kwenye nafasi hiyo? Lakini pia hata wale wazee wa mtaa walikupokeeje?
Niseme kwa vijana walinipokea vizuri sana, kwa sababu hasa tuseme ndo wao walio nisupport, walionipigania ili kushika nafasi. Na hata hivyo wao niseme walinishawishi toka awali kwa jinsi walivyoniona wao, kwa sababu uongozi huu unajua muda mwingine tunaanza nao huko mtaani, unapokuwa na vijana wanakuona kwamba unafaa kwenye nafasi fulani, ya unapotia nia basi unakuta wanakusupport.
Unafaa kuongoza.
Lakini pia nishukuru pia hata wazee ambao ni wa mtaa huu walinishawishi sana kwamba kijana tunakuona unafaa kuchukua hii nafasi. Kwa hiyo kiujumla walinipokea vizuri sana.
Ushirikiano wako na wananchi ambao unaongoza katika shughuli za kimaendeleo ni wa kiasi gani? Kama ambavyo umesema, ofisi tunayoitazama hiyo, wakati unaingia ulikuwa huna ofisi, lakini wewe pamoja na wananchi unaoongoza mmefanikiwa kuweka umoja wenu na kufanikisha kujenga hii ofisi.
Niseme ushirikiano ni mzuri, ndio maana unaona tunakuwa tumefanikiwa walau kwa 70% 80%. Lakini pia si hapa tu, Sababu kisha kuwa mwenyekiti maana yake tayari ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, kwa maana ya ofisi. Kuna shughuli nyingi ambazo tumezifanya za kikata, tunajenga zahanati, tunajenga vyoo vya shule msingi, maendeleo, ukarabati shule sekondari. Kwa hiyo bado tunashirikiana nao vizuri. Unakuta muda mwingine tunafanya maendeleo ya kuchimba barabara kwa mikono, wananchi wanajitokeza, wanafanya shughuli. Tunaomba michango, tunachangisha zahanati, muda mwingine tunachangisha chuo cha shule, tunachangisha ofisi kama hivi ndio tumefikia level hii. Kwa hiyo wananchi wana mwitikio mzuri na tunashirikiana nao vizuri.
Okay, sawa. Ni changamoto gani kubwa ambayo unakabiliana nayo kwenye mtaa wako, unapambana nayo, inakuumiza kichwa usiku na mchana, na utuambie namna gani ambavyo umeweka mipango mikakati yako kuhakikisha unaimaliza?
Changamoto kubwa ni kwamba watu tunaoishi nao sasa, kwa maana ya mtaa, of course kila mtu ana shughuli yake na kila mtu yuko busy. Sasa changamoto tunayoipata viongozi ni wakati ule wa kuita mikutano au vikao. Yaani kwenye mikutano unakuta mimi mtaa wangu na wananchi zaidi ya 500. Lakini kwenye mkutano mpaka wafikie wananchi 400, basi wakati umefanya shughuli kubwa sana. Lakini vivyo hivyo wachache wanaofika tunaamua kwenda nao hivyo, kwa sababu uwezo ukasema usubiri sasa mpaka wote wafike. Ndio mwingine tunaita mkutano wa kwanza wamefika wachache tunaahirisha, mkutano wa pili tunaahirisha. Kisheria wanasema ukiita mikutano miwili wananchi hawajafika wote umeahirisha, mkutano wa tatu lazima ufanyike. Kwa sababu hamwezi kukwamisha kwa sababu ya watu fulani. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba mwitikio wa mikutano, na si mtaa wangu tu, hii nafikiri ni kwa maeneo mengi sana, kwa sababu ya ubizi harakati za maisha, basi hiyo changamoto inatusumbua sana.
Sawa, kwa kumalizia, kwa ujumla, kwa watu wote ambao wanakutazama, kuna umuhimu gani wa wananchi kushiriki kwenye mikutano hii hasa ya mitaa?
Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kwenye mkutano ndo kwenye changamoto, ndo kwenye chimbuko la maendeleo. Jambo lolote mkitaka kulifanya vizuri liwe na mafanikio, maanake lazima mkutane. Sasa tunapokuwa tunaitana kwenye mikutano, maanake kule mtajadili, mtashauriana, huyu atakuwa na wazo hili, huyu atakuwa na wazo hili. Lakini pia kwenye mikutano humo ndo unakuta kuna mambo ambayo mwenyekiti inawezekana unaona uko sawa, watu wakakushauri mwenyekiti, hili tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini pia wachache mnaweza mkafikiri wakati huu tufanye hiki, kumbe kuna mawazo ya wengine ambao wanasema hapana mwenyekiti, tungeanza na hili tumalize hili. Kwa hiyo kwenye mikutano humo ndimo ambamo kunakuwa na chimbuko. Mimi nasema bila mikutano maendeleo.